Odi.
Yes. Karibu. Ah, shem.
Shemeji, kumbe upo?
Ah, nipo kwema kabisa.
Kwema, yani hivyo ulivyojifungia ndani. Mi kila nikija, kila nikija siwakuti. Kumbe upo ndani.
Ah, mi bwana nipo ndani shemeji, leo sijaenda popote. Leo nimetulia nyumbani, umeona jua linavyowaka hivi. Nikaona da, leo nitulie bwana. Kwema lakini.
Ah, kwema.
Ah, adimu sana shemeji yangu wewe bwana, adimu sana. Unajua kuna muda nikiwa nikikuona hivi nafurahigi, nikikumbuka lile tukio lako lile.
Mimi umeanza, mi sitaki.
Ulipokuwaga na mke wangu lile tukio lile. Mlimpiga yule dada yule.
We.
Ah, Mungu. Kumbe nawe mbabe sana.
Ah, mi sipendi ujinga. Yaani mimi shoga yangu namkuta hivi anaonewa. Ah, siulizi kabisa shida ilikuwa nini.
Ah, unajua tatizo la mke wangu mimi bwana, tatizo lake moja. Yaani anapenda unyonge vibaya mno. Na mimi nishamwambia mke wangu usikubali kuwa mnyonge. Yaani ukiona kabisa mwanamke mwenzako anakuletea unyonge, wewe changamka naye. Yule mwanamke.
Mi kuna muda namfokea hadi namuonea huruma kwa nini nimemfokea.
Ah, bwana wewe.
Yaani utamkuta hata tukienda huko kwenye vikoba, basi nakwambia yuko kimya. Watu wataongea, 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 lakini yeye kimya.
Ah, kwenye vinini?
Vipi? Kwenye vikoba basi tuna kikundi chetu huko tunapelekaga vihela tunaviwekeza. Siku mtu ukiwa na shida imekufika hapa, jamani nisaidieni leo nina shida.
Ah. Mm.
Kwanza ujue mimi sijaongea naye muda. Kaniambia anasafiri.
Yeye yeye aliniambia, mimi mwenyewe aliniambia bwana, nimepata msiba hapa, inabidi nisafiri kwenda nyumbani. Umeona bwana, kwa hiyo mimi hapa nikamhangaikia hangaikia nauli, nikampa nauli, ameondoka ameenda kwao kwenye msiba. Nadhani mpaka 40 itakapoisha ndo atarudi. Hii mpaka 40 itakapoisha anarudi. Kwani kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo tena kubwa.
Ah, tatizo lipo.
Yaani cha kwanza kwenye vikoba akachukua hela, kasema tarehe fulani tayari nitakuwa nisharudisha.
Eh. Mm.
Mpaka leo.
Yaani mimi mke wangu kachukua hela vikoba.
Mwezi wa pili. Kwanza mimi nataka kuuliza msiba gani huo unaenda huko kwenye msiba miezi miwili. Unaacha kurudi kwa mume kuja kufanya mambo yako na unajiona mambo kibao.
Sasa hivi labda mi naomba labda niulize shemeji. Sawa, amechukua hela vikoba, sawa, lakini mimi sioni maendeleo yoyote ya hiyo hela, kwa sababu hata hiyo hela alivyoichukua mi sijawahi kuona hata shilingi 10 ndani.
Eh.
Hajawahi kusema labda mme wangu leo nimekununulia boxer hii au t-shirt hii, hajawahi. Kwa hiyo sasa mi swala la hela ya vikoba kiukweli mi sijui shemeji.
Sisi wanawake tuna mambo mengi. Sio kama eti ndo kachukua hela vikoba aje ndani tena wewe akupe.
Ah.
Sijui agawe hivi, agawe hivi. Hela ina mambo mengi.
Okay. Kwa yaani nyinyi wanawake mkipataga tu hela mnakuwa mna mambo yenu, alafu sisi wanaume tena hela zetu ndo zina mambo yetu wote.
Hamna bwana shemeji.
Eh, kwa hiyo sasa hapo umesema anadaiwa. Na anadaiwa.
Cha kwanza anadaiwa hela alizochukua, cha pili tarehe za kupeleka hela zimeshafika mpaka leo hajapeleka.
Ah,
Ndio hapa hivyo wameniambia wewe ndo udugu wako, ndo shoga yako, ndo damu yako.
mimi mke wangu sijui ana shida gani.
Fanya juu chini, popote alipo mtafute.
Mm.
Mimi nimeona hapa nikimpigia simu hapatikani. Kila nikimpigia hapatikani.
Mm.
Nimeona nikija kwako hapa nikikuta hata wewe.
Lazima azime, si anadaiwa, lazima azime. Yaani huyo anadaiwa. Sasa kama anadaiwa, hawezi kuacha simu ikawa hewani. Hapa kwenyewe kwanza nisikize nikwambie vizuri shemeji.
Basi shemeji, kama nini hata wewe mlipie hiyo hela vikoba.
Na
Hata kama unayo vikoba mlipie.
na
Tungepata japo 400,000.
na
Shemeji, kwa uelewa.
400,000. Sawa, mimi hilo swala lako nimelielewa. Nilikuwa sijakusikia vizuri, network inakata. 400,000 anadaiwa.
Sio 400,000, zaidi ya 400,000. Ila tungepata japo hiyo 400,000 kidogo ingekuwa nafuu. Watu wanapata moyo kule na wao kupeleka hela.
Kwa hiyo ukipiga simu yake haipatikani kabisa.
Eh, kwani wewe ongei naye
Mbona mimi mara mwisho kuongea naye nadhani nilikuwa usiku.
jana?
Hii kuamkia leo niliongea naye kwa sababu nilimwambia bwana, mbona unakawia kuja huku, na hata mimi simu zangu kuna time nikipiga hapatikani. Sasa mi bwana, niseme kitu kimoja, sawa? Niseme kitu kimoja, hii ishakuwa tatizo, umeona eh? Ishakuwa tatizo kuchukua hela na kuondoka bila kuilipa, hilo ni tatizo. Sasa cha kufanya hapa shemeji, cha kukusaidia wewe, ungeendelea kupambana kumpigia mpaka atakapopokea simu.
Kwa sababu gani ujue?
Kwa
Mimi siwezi kutoa hela ambayo sijawahi kula hata shilingi 10.
Lakini wewe si ndo mumewe?
Mimi mume wake ndio.
Hapa si ndo kwake?
Eh, hapa kwake. Hata wewe au wenzio watakapokuja kudai mali zao hapa nyumbani, hawataondoka na chochote. Oa, yani hapa watu au sikiliza, sikiliza, nakuja.
Shemeji.
Nisubirie.
Yaani bora unipe japo 400,000.
Nisubirie. Nisubirie. Yaani kwa sababu haiwezekani wewe mtu unachukua vikoba huko, sijui vikoba. Eh? Chukua vikoba huko. Haya, shika. Shika. Basi mmesema nyinyi mnacheza vikoba ambavyo vikoba ndo alichukua mkopo haujarudi. Sasa mkopo unarudi kwa staili hii. Hii kule kuna kikoba kimoja. Hivi ukijumlisha kuna kwa vikoba vingapi? Hebu shika hii.
Wewe shemeji msubiri.
Shika. Hivi vikoba vyote nenda navyo. Naweza kaa hivi vyote amevichukua huko huko. Hivi amevichukua huko huko. Sasa bwana, mimi 400,000 sina. Cha kwanza mmenikimbizia mke wangu. Yaani nyinyi mnaochezesha hivi vikoba mmenikimbizia mke wangu. Wiki takribani kibao simuoni. Na naweza kaa msiba yenyewe hamna msiba, akamuua tu mtu ghafla ghafla ili mimi anikimbie, kumbe anadaiwa. Mimi nalala mwenyewe huko kama mchawi. Sijui umenielewa bwana? Mmenifukuzia mke wangu. Sasa cha kufanya, mama, shemeji na kuheshimu sana. Hela sina. Chukua hivi vikoba warudishie kule. Mimi nimemaliza.
Wewe unajitoa ufahamu au sio?
Nini? Ufahamu upi shemeji?
Unajitoa ufahamu.
Upi shemeji? Hebu niambie upi?
Mikoba, hii mikoba na hela inahusiana na nini?
Ah, hela umesema sawa, hebu kwanza.
Wewe hii mikoba naipeleka wapi?
Subiri.
10,000 10,000 naipeleka wapi?
Subiri kwanza.
Hem, rudisha mikoba yako. Mimi nimekwambia nataka mikoba.
Hebu tuelewane.
Umesikia kwangu hamna mikoba? Imejaa kibao kuliko hiyo. Nimekwambiaje nataka hela ya kupeleka nini? Kwenye vikoba. Sijakwambia uniletee mikoba. Naomba unielewe.
Sasa basi ipo hivi. Wewe si unataka hela, yule si rafiki yako, mrudishe marejesho. Wewe cha kufanya, rudi kule kwenye kile kikundi, sawa? Ukisharudi kwenye kikundi waambie hivi, mke wa Kevo, yani tuseme dada yangu mimi, wewe dada yako amesafiri.
Sio dada yangu bwana.
Kwa hiyo hela haiwezi kutoka mpaka yeye arudi. Nadhani hizo wiki zote mlizokuwa mnampigia hizo hapatikani, ndo hadi mimi kanizimia simu mumeo simpati, na hapa nyumbani sijui kama atarudi. Na maana nyinyi watu wa vikoba vikoba hivi, kikoba cheupe, kikoba maji maji nini, kikoba cheusi, kikoba pinki, mmenikimbizia mke wangu uje kwa michezo yenu hivi vikoba unaenda navyo uende navyo? Mimi hela sina bwana shemeji. Kwanza naomba uondoke, sije nikakuvunjia heshima. Na kuheshimu sana, lakini swala la vikoba amekopa, mimi sijai kula hata shilingi 10. Kwa hiyo cha kufanya wewe hapa chukua kwato zako. Alafu kumbe umevaa ndala za mumeo. Yaani umevaa ndala za mumeo, alafu unakuja kuongea na mimi, shwai ni wewe. Sisi ndala za mumeo hizi, umbea tu. Yaani hadi nyumbani kutoka umesahau kwa ajili ya umbea unavaa ndala za mumeo. Mpumbavu. Wanataka vikoba, vikoba vinadai hela. Kikoba hiki hapa.
Yaani katika watu niliokuwa naye na waheshimu wewe ni namba moja, lakini yani ndo nimekuona wewe chizi, taila, jenda heka, yani huna akili hata kidogo.
Au nini? Eh. Ah, mita ila eh.
Wewe unajionaje?
Mita ila shemeji.
Sasa unajionaje?
Yaani unaamua kunitukana sasa mita ila.
Sio nakutukana, nakwambia ukweli. Mimi nimekwambia hela unaniletea mikoba. Hiyo ya kazi gani?
Ah, basi sawa.
Kwani sisi tulishindwa kuinunua kule tukaanza kuiuza?
Na hapa nakwambiaje, mkileta polisi na mimi naleta polisi. Inakuwa ambush.
Wewe shemeji, naona unijui.
Nakwambia. Yaani mimi mwenyewe kwanza mke wangu simuoni.
Nakupa siku hizi.
Mkileta polisi na wewe na hao wanakamati wenzio, na mimi naleta polisi. Kwa hapa inakuwa ambush.
We mtu mfupi, nakupa siku hizi.
Ehe, siku ngapi?
Hizi.
Za nini?
Nitarudi hapa.
Urudi kufanya nini? Labda urudi kwa mke wangu. Mshenzi wewe. Mimi mmenipotezea mke wangu kwa ajili ya mambo yenu ya vikoba. Vikoba alivyochukua ndo hivi hapa. Hela mimi sijui, naona vikoba tu ndani hapa. Au sasa hivi unaniambia mimi vikoba nadaiwa vikoba. Sasa hivi hapa mchukue vikoba vyenu.